Kila mshumaa una maana yake braza. Huu mshumaa mwekundu ukiuchoma siku ya Jumatano majira ya saa 8 usiku, baada ya kuuchoma ukasema namuita jini aje hapa nimuone ni mtume, jini anakuja. Atakuja, mtakubaliana. Yaani kumuita jini ni rahisi sana. Lakini huu mshumaa ukiupata mshumaa huu wa njano huu, ukiwa una shida yako kubwa sana, huu mshumaa ukauchoma siku ya Alhamisi, unaomba kazi au kila unalofanya haliwi, ukienda kuomba kazi upewi. Huu mshumaa ukiuchoma alafu kesho ukienda kuomba kazi unapata kazi. Hii mishumaa yote inabidi uiandae, uichome siku ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa saa 7 saa 8, hii mishumaa uichome katika chumba ukiwa peke yako. Kuna maneno hizo ukiyasema utaona kikosi cha majini watakupata uwe mwenyewe.
Uwe mwenyewe.
Huu mshumaa mwekundu pia ni mzuri sana kuvuta masuala ya wapenzi. Yaani unakuta mtu unaahidiwa ndoa, ndoa haitimii. Yaani uko katika ndoa, bosi anaweza kulipa, hakulipi. Wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kulipa. Haujanielewa?
Yaani majini ndio wamezileta wao.
Yaani mimi hapa dukani kwangu nina dawa, hizo dawa nimewaagiza majini, majini wakaenda kuniletea. Kwa sababu kuna miti iko bahari, kuna miti iko pahala wewe ambapo huwezi kufika.
Kwa hiyo Sheikh Firdaus unao majini ambao
Majini mimi nao na kuwa nao si katika dhambi. Sio kuwa nao tu, hata kumuoa jini inafaa. Kwa hiyo hii ni habari za majini, ni story kubwa sana, na watu wanashindwa kutofautisha baina ya jini na shetani. Jini yuko peke yake.
Bwana, ni wakati mwingine tena. Leo tunaye mwamba Sheikh Sharif Firdaus Kiboko, hapo unaweza kusema mume wa wachawi Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Leo yapo mengi ambayo wewe ungeyasikia kuhusiana na dawa zake ambazo anazitafuta mwenyewe porini, dawa ambazo zinaokoa na kuwasaidia wengi. Sheikh Sharif Firdaus, assalamu alaikum.
Wa alaikumu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi kila sifa njema ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina matumaini yangu wewe unayeniuliza ni bukhair wa afya, na yule mtazamaji anayotutizama kupitia ni katika media hizi, Mwenyezi Mungu akamjalie kila lilokuwa la kheri. Hakika utazamaji wako mimi ninapata thawabu. Na leo nataka niseme, na nitakuwa na campaign au na slogan inayosema kwamba ufumbuzi wa matatizo. Ufumbuzi wa matatizo yako.
Wa matatizo.
Lazima ufumbuzi braza upatikane. Tunaposema ufumbuzi upatikane, lazima changamoto inayokutesa. Kuna watu wana changamoto ya uzazi. Naposema changamoto ya uzazi, huyu mtu ametaabika na kuteseka. Huu ni mwaka wa 9, mwaka wa 7, mwaka wa 8. Anateseka na kifungo cha kutokuwa na uzazi, ima mwanaume au mwanamke. Mtu huyo imempelekea kwenda ni hospitalini, akaambiwa yeye hana changamoto ya aina yote katika uzazi, mirija ya uzazi iko vizuri, mayai ya uzazi yako vizuri, lakini mtu huyo inafikia pahala anaposhiriki tendo la ndoa, yani seksi, anapatwa na maumivu, periodi zake hazipo katika mpangilio. Mtu huyo anapolala usiku anaota anafanya jimai, anaota anafanya tendo la ndoa. Mtu huyo anapolala usiku anaota ananyonyesha, anaota anazaa, anaota ananyonywa maziwa. Kweli akiamka asubuhi anakuta yuko na ishara, dalili ya kuingiliwa au dalili ya kumnyonyesha mtoto. Tunasema kwamba mtu huyu lazima ufumbuzi wa uzazi upatikane. Na mtu huyu anapokuja kwangu mimi, ninazo dawa, ninazo mitishamba kama unavyoziona hapa. Hizi ni dawa za unga ambazo zinaweza kuwa ni suluhisho la maradhi hayo ya kifungo hicho cha kutozaa. Kwa mtu asiyozaa kwangu akija kwa uwezo wake Mungu, karama aliyonijalia na tiba asili ambayo ninatumia natural medicine, anaweza akapona. Lakini kuna mtu amekosa ufumbuzi wa malaria inayomsumbua. Kuna maradhi ambayo ya kawaida na maradhi ambayo si ya kawaida. Kila siku nimekuwa ni mwenye kusema kupitia katika vyombo hivi vya habari kwamba wanga na wachawi wana uwezo wa kutengeneza mpaka ukimwi ya kichawi, malaria ya kichawi, typhoid ya kichawi, kansa ya kichawi. Leo kuna mtu anateseka na presha, huu ni mwaka wa 9, hajapata ufumbuzi. Nikwambie kwamba unapokuja kwangu ufumbuzi wa presha umepatikana. Na mtu anapokuwa na maradhi ya presha huwa anapenda sana kumshauri apende sana kutumia unga wa mti unaitwa mlonge. Ukichukua ule unga wa mlonge na unga wa habat sauda na unga wa watu Unakoroga ni katika maziwa, unakunywa asubuhi na jioni ndani ya siku 27, inasababisha presha inayopanda na kushuka kuwa ni suluhisho. Lakini pia matatizo ya kisukari. Watu leo wana changamoto ya kisukari mpaka inawapelekea wanashindwa kuliendea tendo la ndoa. Leo watu wana maradhi ya presha, maradhi ya wasiwasi, maradhi ya ganzi. Sasa maradhi sugu yote yanayokutesa, tatuzi imepatikana. Leo kuna watu wana stroke. Ile stroke mimi kwangu naitibu ndani ya dakika chache. Mtu anapokuja kwangu anaumwa maradhi ya stroke, huwa ninampa unga. Unga huo, unga wa aina 7. Nazichanganya hizi dawa za mitishamba unazoziona hapa, na utafuta mkunazi, natafuta mflete, natafuta mpapatiko, natafuta liogaimba, natafuta unga wa mvuje, na utafuta unga wa karafuu, na utafuta unga wa binzari, na utafuta unga wa mti unaitwa mtunguja, na upata unga wa mti unaitwa mkomamanga. Mtu aliyokuwa na maradhi ya stroke na mtibu mimi. Mtu aliyokuwa na maradhi ya sikoseli ambayo imewapelekea baadhi ya watoto kushindwa kusoma, basi anapokuja mtu huyo namtibu. Lakini mtu aliyokuwa na maradhi ya mkojo mimi namtibu. Mtu aliyokuwa na maradhi ya ini au figo, mimi mtu huyo nina uwezo wa kumtibu. Njoo, nambari za simu ni hizi, uje, tatuzi imepatikana, acha kukataa. Leo unakuta mtu amefungwa, yani amerogwa, yani kiasi cha kwamba unakuta leo mtu anachukiwa pasina sababu. Mtu anachukiwa mpaka na mtoto wake wa kumzaa. Leo imefikia pahala wewe ukifanza biashara, kila biashara unayoifanya biashara zako hazitoki. Biashara zako hazina ulinzi. Umechafuliwa katika nyota, umechafuliwa na wanga na wachawi. Na mtu huyu aliyokuwa amechafuliwa kiuchawi, mtu huyu amenajisiwa kiuchawi, mtu huyu amefungwa ni nyota zake. Huyu mtu tunasema kwamba amepigwa sihrul aswad. Mtu anaporogwa ule uchawi ni mweusi. Huyu mtu anaweza kurogwa kupitia athari yake bras, akarogwa kupitia ni nywele zake, ni athari ya mchanga wa nywele zake, ni athari ya nguo yake. Mtu huyo anapopatwa na tatizo hili, anapokuja kwangu, ninazo dawa za kuweza kusafisha nyota. Nyota inachafuliwa na nyota unaweza ukaisafisha. Dawa tiba asili zipo, tuache kukataa. Hizi ndizo siri, hizi ndo tiba. Leo watu hawapewi siri hizi. Ujue dawa zina siri. Si kana kwamba wewe, kuna watu imefikia pahala wamediscourage. Unajua kudiscourage, yani watu bi maana wamekata tamaa. Naomba nikwambie brother kwamba na mtazamaji, leo unakuta mtu, Allahu akbar, hatari hiyo. Leo unakuta mtu, leo unakuta mtu tiali, mtu huyo ashatumia dawa. Hakuna dawa utakayoitaja ila kaitumia. Mfano, mtu ana maradhi ya vidonda vya tumbo, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto hiyo ya vidonda vya tumbo, dawa ya kunywa kashatumia, dawa katika asali katumia, dawa katika uji katumia, dawa katika mafuta, yani a lot of medicine mtu katumia, lakini bado matatizo yako hapo. Sasa dawa hizi zina siri, kama ulivyokuwa utajiri una siri. Leo sisi tunakwama, tunasikiliza sana kuliko kutenda. Naomba nikwambie, uruhusiwi wewe kukata tamaa. Na kwangu napokuja usije kwa kujaribu, njoo kwa ajili ya kufanya. Shekhe, mimi nina dawa ya kuzuia mpaka chuma ulete. Mimi nina dawa ya kuwakamata wezi. Mimi nina dawa hiyo, dawa usembe huo unaitwa usembe wa mlipo na usembe wa mpapatiko. Nikiufanyia dua zangu nikakupa ukachome, kama kuna mtu unamdai, huyo mtu lazima akupe pesa yako.
Kuna mtu ambaye labda pengine anakusikiliza hapa, akisikia dawa zako ambavyo zinafanya kazi, lakini pia tumeona shuhuda mbalimbali watu wanazungumzia dawa zako, ana labda pengine dawa za Firdaus zitakuwa bei ghali.
Ndio. Hapana.
Mtu anawaza gharama labda itakuwa kubwa sana, labda uambie gharama zake zikoje.
Hapana, hapana. Mimi kwangu tiba ni rahisi sana, na hii ni karama na hii ni kazi ya wito. Hii kazi nafanya toka nikiwa mdogo na umri wa age ya miaka miwili moja nusu nafanya masuala ya tiba haya. Wanaonijua sura hii si ngeni kwako, labda mi wewe ndio utakuwa ni mgeni kwangu, lakini wanaonifahamu Sheikh Sharif toka miaka ile nzile mimi nafanya dawa mpaka leo, na tiba zangu mimi nimezifanya rahisi. Kama mimi mtu kumtoa jini mahaba, yaani kumtoa jini mahaba ni jambo rahisi sana. Masuala ya uzazi nimewatibu wangapi na wametoa shuhuda za watoto. Lakini masuala ya nguvu za kiume, leo unakuta mtu anahangaika na nguvu za kiume, kumbe karogwa. Mtu zamani alikuwa sehemu yake ya siri ni kubwa, leo imekuwa ndogo. Mtu huyu anakuambia kila siku mimi kila nikiota na lala naota anafanya tendo la ndoa. Mtu huyo tayari ashafungwa, kuna nguvu za kitendo za kufunga kichawi. Mtu mwenye tatizo la nguvu za kiume kwangu mimi namtibu rahisi, tiba zangu ni rahisi, nitafute.
Dozi kama ya nguvu za kiume complete 100,000 utashindwa wewe? Vidonda vya tumbo 80,000 utashindwa wewe? Kwa hiyo njoo, zipo dawa, njoo nikupeleke hapa. Unayaona madawa yote haya, haya madawa yote unayoyaona. Hizi dawa zipo kwa ajili ya watu binadamu. Hizi dawa kuna usembe ambao uruhusiwi kula. Huu usembe kazi yake ni kuchoma katika mji. Kuna usembe unaitwa usembe wa muosha fedha, huu kaununue duka dawa za asili. Maana kuna mtu mwingine uhisi kwamba anatapeliwa. Usembe kama huu unauzwa kijiko 1000. Ukishachukua usembe huu kijiko 1000, ukachukua usembe huu kijiko 1000, ukayapata mafuta ya ndimu haya hapa, ukachanganya muosha fedha, ukawa unapaka kabla ya kwenda katika biashara zako, utaona namna mvuto. Ukisema utakuwa unasikika, ukisema utakuwa unakubalika. Lakini pia alkadhalika, mtoto amechelewa kuongea, anachelewa kutembea, njoo hapa tuna dawa. Lakini pia kuna majumba hayalaliki usiku, vibwengo, mchanga unarushwa, unasikia mapake yanalia, jumba tafarani, mijusi, mamende, mapanya, mpaka unaweka mtego, unaweka chakula, alafu wale mapanya wanakuja wanakula ule mtego, alafu wanaondoka. Sasa unapokuja, mimi nina fusho kali sana, na hili hapa fusho, hili hapa fusho langu hili hapa.
Hilo ni kwa ajili ya
Hili fusho ni kali sana. Wale waliokuwa na majumba brazi yanarogeka. Majumba yanarogwa, majumba yana riziki mpaka wageni, unamaliza mwaka hujaona mgeni hata mmoja katika nyumba yako. Usingizi haulaliki, chukua hili fusho hili. Hili fusho ni nzuri na hili fusho ni kali sana sana, ni kali mno sana. Kwa hiyo kama unahitajia, nitafute kwa nambari yangu ya simu, nitakupatia fusho hili. Liko na mafuta yake. Lakini pia alikadhalika unasikia habari za pete, hata ukitaka pete mimi kwangu utazipata. Unaziona pete hizi? Hizi pete zote ni pete zangu za dua hizi. Hizi pete nimezifanyia dua, ukizivaa mambo mbalimbali, masuala yanaweza kufunguka. Lakini usije ukaamini kwamba nikivaa pete ndio nitakuwa na pesa. Just jitume ufanye kazi. Jitihada, jitihada, Mwenyezi Mungu atakubarikia katika kazi zako. Kwa hiyo wale waliokuwa na maradhi sugu, waliokuwa na mitihani, mitihani ya kutopata uzazi, mitihani ya maradhi, mitihani ya kazi, mitihani ya nyota, mitihani ya nuksi, mitihani ya kila aina ya mabalaa. Wakuta mtu leo anachukiwa pasina sababu. Leo mtu ashamaliza dawa ni zote, ashamaliza mafutani yote, lakini mambo hayaendi vizuri. Basi njoo, hizi dawa zina siri. Wale wanaoteseka na majini, unakuta mtu ana majini wa jadi. Mtu anayesumbuliwa na majini wa jadi, haya yanakuwa ni maagano ambayo walifanya watu, mabibi, mababu, leo yanakutesa katika family. Njoo, tuna namna ya kuweza kuyategua hayo matego. Unakuta wewe unapambana sana, una uwezo wa kutunza 20,000 kwa siku, lakini ukija kutizama hauna maendeleo. Unakuta mtu anauza kahawa kila siku, yuatunza shilingi 1000, lakini ana maendeleo mazuri. Kuna maisha lazima uwe nayo. Na haya kila siku ninapopata fursa kusema huwa nawaombea sana watu dua, tukiwa ukingoni mwa kipindi chetu. Ninapopata fursa ya kusema huwa nasema kuna maisha wewe lazima uwe nayo. Isifikie pahala kula yako ikawa ya shida, isifikie pahala kuvaa kwa shida. Kuna eji ya utajiri lazima wewe uwe nao. Kuna watu wana nyota kali, hasa ukijikuta wewe una herufi ya M katika kiganja chako, wewe unakuwa si mtu wa mchezo. Acha kusema kwamba mimi nimetumia sana dawa, acha kusema kwamba mimi nimekwenda kwa wataalam sana. Hebu achana na hiyo. Thamini jambo litakuthamini. Na hii kipindi hiki tumekipa jina, tumekipa slogan inayosema kwamba ufumbuzi wa matatizo yako, ufumbuzi wa matatizo yako. Njoo, usije na mambo mengi, njoo na jambo moja, njoo na kazi, ukae mezani. Sio nakuja Sharifu nifanye jambo langu haraka sana nawahi kufungua duka. Hapana, panga, tenga siku kabisa. Watu wanasafiri kutoka Marekani, wanasafiri kutoka Oman. Nina wageni pale unawaona wametoka Mombasa, na wageni pale wametoka Dubai. Unakuta mtu umeaso sana. Mtu ana uwezo wa kulipa lakini hakulipi. Ahadi zimekuwa nyingi sana. Usiende hivi hivi. Watu wanatuharibia. Leo imefikia pahala kwamba unaona kitu kama hiki. Ngoja nikuoneshe kitu kama hiki. Twende hapa. Unaona kitu kama hiki hivi hapa. Zamani watu walikuwa wakivaa ni mikononi. Hii hapa, hizi. Hii leo ukivaa hii watu wanakuambia ni ushirikina. Yaani tunaharibiwa sisi mila zetu na desturi na tamaduni inaharibiwa hii tiba. Yaani ukivaa kwamba hiki inakuwa ni uganga. Hii ni miongoni mwa kinga. Hii ni miongoni mwa asbabu ukiwa nayo katika kiganja chako zinauzwauzwa katika masaa hivi. Yaani kuna kitu kinaitwa protector, maana yake kuprotect jambo. Wewe umeprotect kitu gani?
Nyumba yako umeiwekea ulinzi gani? Biashara zako umeziwekea kitu gani? Nakuta una biashara nzuri, una mzigo mzuri, lakini mteja akifika pale kiatu ameondoka. Kwa hiyo nikwambie kwamba dawa zipo, na wale waliokuwa na tatizo la majini sugu, mimi nayaondosha majini kwa rahisi sana, na dua kali na madawa makali sana. Yule mwenye majini anaota anapaa, anaota anakula, anaota yuko katika vyama vya kichawi, anaota watu wamevaa nguo nyeusi, anaota watu wamevaa kaniki, anaota watu, anaota shughuli, anaota yuko shughuli na anapika. Tunasema kwamba huyu mtu anakuwa anakusudiwa kualikwa katika uchawi. Mtu huyu anapokuja hapa ninampa dawa za aina 7. Mtu huyu nampa dawa za aina ngapi? Za aina 7. Na wewe nakuelekeza, zitafute hizi dawa, zichanganye katika sufuria, chemsha, huo unatumia kuoga na kupaka na kunywa. Utachukua mlipo, utachukua msaka uchawi, utachukua mdimpoli, unasikia, utachukua mkumbi, utachukua mpapatiko, ngapi hiyo? 7. Lakini utachukua unga wa rufyambo. Dawa zipo. Na dawa zangu hapa, na dawa za bara, na dawa za pwani, na dawa za kusini, na dawa sehemu mbalimbali. Kuna dawa nyingine nimewaagiza majini. Haujanielewa?
Yaani majini ndio wamezileta wao.
Yaani mimi hapa dukani kwangu nina dawa, hizo dawa nimewaagiza majini, majini wakaenda kuniletea.
Ndio.
Kwa sababu kuna miti iko bahari, kuna miti iko pahala wewe ambapo huwezi kufika.
Kwa hiyo Sheikh Firdaus unao majini ambao unao
Majini mimi nao na kuwa nao si katika dhambi. Sio kuwa nao tu, hata kumuoa jini inafaa. Kwa hiyo hii ni habari za majini, ni story kubwa sana, na watu wanashindwa kutofautisha baina ya jini na shetani. Jini yuko peke yake na shetani yuko peke yake.
peke yake.
Huyo jini anaweza kuwa shetani na mwanadamu anaweza kuwa shetani. Sababu Mwenyezi Mungu ameumba wanadamu na majini kwa kumwabudu. Kwa jini akishindwa kumwabudu Mungu anakuwa katika mashetani. Shetani ni katika watu walioasi. Na majini kuwa nao kuna vitu ambavyo kibinadamu huwezi kuvifanya. Mfano mimi hapa nikwambie, nenda pale katika Nungwi, nenda Nungwi. Unapajua pale Nungwi? Nungwi unapasikia ni njia kwenda katika ardhi ya Pemba. Nenda pale Nungwi ukanichukulie mchanga pale chini ya bahari, utaweza? Pale lazima agizwe jini akachukue mchanga. Kuna pahala huwezi kufika, majini wanafika. Na nifunge kipindi kukupa faida kwamba pia kuna mishumaa. Kuna mishumaa ya aina 7.
Mishumaa.
Hapa nataka niseme na watu ambao mishumaa hii hapa hii. Unaona ninayo mingi sana. Na mimi hii tayari nimeifanyia dua. Ukiwa uko Oman, ukiwa uko Katari, ukiwa uko Sudani, popote pale ulipo, niongee tuweze kutumia au niweze kukuchomea mishumaa.
Hiyo mishumaa inakuwa ya rangi nyingi.
Mishumaa, wewe umezoea mshumaa mweupe?
Nyeupe.
Ndio kwanza unaona hii leo. Nitakupa mmoja ukachome katika nyumba yako uangalie.
Kweli?
Anaweza akaja jini ukamtuma.
Mimi sitaki.
Kama uko tayari, unaona mshumaa huu, kila mshumaa una maana yake brother. Huu mshumaa mwekundu ukiuchoma siku ya Jumatano majira ya saa 8 usiku, baada ya kuuchoma ukasema namuita jini aje hapa nimuone ni mtume, jini anakuja. Atakuja, mtakubaliana. Yaani kumuita jini ni rahisi sana. Lakini huu mshumaa ukiupata mshumaa huu wa njano huu, ukiwa una shida yako kubwa sana, huu mshumaa ukauchoma siku ya Alhamisi, unaomba kazi au kila unalofanya haliwi, ukienda kuomba kazi upewi. Huu mshumaa ukiuchoma alafu kesho yako ukienda kuomba kazi unapata kazi. Hii mishumaa yote inabidi uiandae, uichome siku ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa saa 7 saa 8. Hii mishumaa uichome katika chumba ukiwa peke yako. Kuna manuizo ukiyasema utaona kikosi cha majini watakupata uwe mwenyewe.
Uwe mwenyewe.
Huu mshumaa mwekundu pia ni mzuri sana kuvuta masuala ya wapenzi. Yaani unakuta mtu unaahidiwa ndoa, ndoa haitimii. Yaani uko katika ndoa, bosi anaweza kulipa, hakulipi. Wewe kila siku umekuwa ni mtu wa kulia. Mishumaa ipo na dawa zipo. Wale wenye shida, wenye mitihani, wenye maradhi, wenye vifungo, basi waje ufumbuzi wa tatizo lako. Na usiogope sana, hii bakora hii ina siri kubwa sana. Hii bakora hii shekhe, hata nikisema niweke chini mje watu 100 huwezi kubeba. Bakora kubwa sana hii. Ni bakora ambayo ina miujiza mikubwa sana. Naogopa, na mara nyingi nimekuwa mwenye kufanya, watu wanasema huu ni uchawi. Bakora unaiona tu, hii ni katika miti mizito sana. Ni miti ambayo inamilikiwa na majini. Hii bakora hii. Hii naweza nikachukua maji nikakoroga na nikwambia mpelekee mgonjwa anywe, akapona hapo hapo kwa idhini yake Allah. Hii bakora, hii kazi yake ni kwa ajili kuwachapia wachawi. Yaani siku ukinikuta mimi nikishika hivi mwamba, nitakachokwambia, yani bakora nikishika tu hivi, basi nitakalokuambia unasema ndio ndio.
Kwa akijichanganya kaisha.
Bwana, ufumbuzi wa matatizo yako ni kwa Sheikh Sharif Firdaus El Kadiri Mkinga. Wanakuambia mwamba wa tiba asilia Tanzania na Afrika ya Mashariki.
Ndio,
Bwana Sheikh, shukrani sana.
asante.
Asante. Kulikuwa najichanganya.
Sheikh Salman anauliza.